Nafahamu unafahamu kwamba dirisha kubwa la usajili linafunguliwa, ila kama ufahamu basi nimekufahamisha, fahamu hilo na uchukua hilo kwamba dirisha kubwa la usajili litafunguliwa siku chache zijazo, na timu zitapata nafasi ya kuweza kuangalia huku na kule na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kufanya maboresho kwenye vikosi vyao. Yanga ni moja ya club inayotajwa kuweza kurekebisha kikosi chake ama kuweza kufanya mabadiliko baadhi ya wachezaji ambao wapo katika nafasi tofauti tofauti ambazo wanazicheza ndani ya klabu hiyo. Beki kutoka nchini Rwanda kupitia kwenye chanzo ambacho amezungumza nacho amepenyeza taarifa ya kwamba tayari ameshakwisha kuanza kufanya mazungumzo na mabosi wa Yanga, na yeye kinachosubiriwa na kilichobaki ni kuweza kutua Jangwani, ila vitu vingine vinaonekana tayari vimekwenda sawa ama vimekwenda vizuri. Utamfahamu hapa. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kwa ambaye tayari ushakwisha kufanya hivyo, na maoni yako umeendelea kuweza kuyaacha kwenye taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV, na mimi nikipata nafasi basi nitapitia maoni yako ambayo utakuwa umeweza kuweza kuyaandika moja kwa moja. Tuenzetu tufahamu yale ambayo yanaendelea duniani ama yale ambayo yanaendelea kwenye ulimwengu wa michezo hapa kwa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Taarifa zilizopo ni kwamba kwanza, Yanga wanatajwa mambo ni mazuri kati yao na winga Tuisila Kisinda kutokea pale nchini Kongo, na tutaendelea kuweza kufahamishana pia na jina lake la kwa maana Tuisila amekuwa akitajwa sana, lakini ukiachana na huyo Yanga inatajwa kwamba tayari imemnasa beki raia kutokea nchini Rwanda, na amzungumzia Eriki Rutanga ambaye amewaambia mashabiki wasubirie utamu wake kuweza kumwona atakapotua kwenye ardhi ya Bongo. Rutanga ambaye amezungumza kupitia gazeti la michezo la Mwanaspoti kwamba ni kweli amesaini na sasa anakuja kikazi zaidi, huku akiwaambia waandae striker wa kutupia tu kwenye nyavu, kwani majalo zake watazipenda zaidi. Manake ni kwamba atakuja kuweza kuleta raha tu hapa jijini Dar es Salaam. Yanga imemsainisha mkataba wa miaka miwili Rutanga ambaye anatokea polisi ya Rwanda na sasa anasubiri kuweza kujiunga tu na kikosi cha Lukiemel. Na nukuu kutoka kwenye chanzo hiki nasema kwamba mimi kama unavyojua nacheza beki wa kushoto na kuja kuhakikisha Yanga haisumbuliwi huko najua kukaba. Yanga waondoe shaka, amenukuliwa Eriki Rutanga, na ambaye Rutanga aliweza kuweza kufanya mazungumzo na gazeti hilo la Mwanaspoti, na pia anasema kwamba anajua kwamba tayari alisha kusaini na polisi mwezi uliopita, lakini amenunua mkataba wake na anaweza kuweza kuondoka ndani ya klabu hiyo. Rutanga anasema kwamba ubora wake mwingine ni kuweza kupiga cross kali za mabao ambazo zinaweza kuzaa mabao, unaweza kusema hivyo. Anasema hivi, zile cross zangu nilizokuwa na piga Rayon na hata polisi sasa zinahamia Yanga, na sikia watasajili washambuliaji wazuri, acha wawalete, watafurahia kazi yangu. Hakuna kinachoshindikana katika kuwapa cross washambuliaji. Nina uzoefu wa kutosha katika jukumu hilo, lakini pia hata inapotokea mipira ya adhabu najua sana kuweza kuipiga kwa maana ya adhabu ndogo. Lakini anasema kwamba safari yake ya kukubali mkataba wa miaka miwili iliyomfanya kulipwa kiasi cha dola 25,000 ambazo hizi ni sawa na shilingi milioni 57.5 za Kitanzania. Raia mwenzake kiungo Haruna Niyonzima na winga Patrick Siboma na PS Mashine ambao Wanatajwa pia kuweza kumshawishi kumvuta ndani ya Yanga. Amenukuliwa na kusema kwamba nilipofuatwa na Yanga hatua ya kwanza niliwafuata Haruna Niyonzima na Patrick Siboma na PS Mashine. Walifurahia sana kusikia hivyo na wakaniambia ni sign, kwani mambo yamebadilika ndani ya timu, kuna wadhamini wengi, na anasema kwamba nikaona ni sign, na walinitumia mkataba, nikaweza kuweza kufanya hivyo. Kabla ya ujio wa Rutanga, Yanga pia ilikuwa ikifanya namna na kuyumba hivi kutafuta mtu sahihi katika beki wa kushoto baada ya Adeyuni Salehe kuonekana kushindwa kutamba na kocha kuweza kulazimika kumtumia Jafari Mohamed, ambaye Jafari Mohamed kwa asili yake yeye ni kiungo, lakini Luke Mel amekuwa akimtumia kama beki wa kushoto na amekuwa akimwofa kile ambacho anakihitaji ama kile ambacho anakitaka kwa wakati mwafaka, na pia tumeweza kuweza kuona kazi yake kwa jinsi ambavyo anaifanya, na pia ameweza kuweza kuitendea haki, japokuwa kwa baadhi ya michezo amekuwa kidogo anakuwa down na nini, lakini wakati mwingine amekuwa akicheza kwenye kiwango cha hali ya juu sana. Na Yanga pia imekuwa ikizungumza kuhusiana na kuweza kuleta beki wa pembeni kwa maana ya upande wa kushoto ambako kunaonekana kweli wazi kuna tatizo ama kuna kitu kinatakiwa kuweza kuongezeka, kwa sababu hata kwenye mchezo wa jana tuliweza kuweza kushuhudia Jafari Mohamed alionekana kuchoka, na nafikiri ni kwa sababu ya majeraha ambayo aliyapata kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania ambao Yanga walikuwa wageni kwenye mchezo huo jana. Hakuonekana kuwa kwenye kiwango kizuri wakati Yanga anacheza na Azam kwenye uwanja wa Taifa. Kwa hiyo Yanga kama itafanikiwa kuweza kumnasa beki mwingine wa pembeni upande wa kushoto, basi huenda wakawa wametibu tatizo hilo ambalo limekuwa likiwagharimu wakati mwingine. Na tetesi hizi ama watu wengi ambao wamekuwa wakitajwa, kwa sababu sasa hivi ni nyingi ni tetesi ama watu wengi ambao wanatajwa ni tetesi ambao wanahusishwa kuweza kujiunga na Yanga, na nafikiri dirisha kubwa la usajili litakapokuwa limeweza kuweza kufunguliwa, ndo itakuwa sasa tutafahamu mbivu na mbichi, nani ambaye atatua kwenye kikosi cha Yanga, lakini pia nani ambaye ataondoka katika kikosi hicho cha Jangwani. Lakini pia mbali na nafasi ya beki, Yanga ina pambana jinsi ya kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kumpata winga mwingine ama kuweza kuongeza nafasi ya mchezaji mwingine ambaye ni winga kwa ajili ya kuweza kusaidizana na Bernard Morrison. Jina la Tuisila Kisinda, huyu ni nyota kutoka katika klabu ya AS Vita ya pale nchini Kongo ambaye anatajwa kuweza kutua pia Jangwani, na tetesi zimekuwa zikieleza kwamba Yanga wamefikia pazuri kati yao pamoja na nyota huyo. Kwa hiyo mambo kama yataenda vizuri pia tarajie kuweza kumuona Jangwani kwa msimu ujao ama kikipiga Jangwani kwa msimu ujao, na zungumzia msimu wa 2021. Na Yanga pia inaonekana katika eneo la ushambuliaji kidogo bado imekuwa ni tatizo, kwa sababu hata mchezo wa jana tuliweza kuweza kushuhudia, yani hawana mtu wa mwisho ambaye unaweza kusema kwamba huyu kweli anaweza kuweza kuipa matokeo timu, ama ile line ya juu ya striker kidogo haiko sawa na ukilinganisha na timu nyingine. Maanake striking force ya Yanga imekuwa na uvivu sana, ama wamekuwa wavivu na haina matokeo ya kutisha. Kwa hiyo nafikiri watafanya mabadiliko kidogo, ama kuna baadhi ya watu ambao wataongezeka kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwa msimu ujao. Lakini pia kile ambacho Yanga wanakihitaji kuweza kukiona kwa msimu ujao, timu yao ikifanya vizuri ikiwemo katika mashindano ya ndani, lakini pia mashindano ya nje Ya Tanzania ikiwemo michuano ya kimataifa, nazungumzia CAF Champions League. Sasa ili uweze kuperform vizuri kwenye mashindano hayo, basi ni vyema ukiwa na kikosi ambacho kitakuwa ni imara na bora zaidi. Wewe mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki, lakini pia taarifa zetu mbalimbali ambazo tumeendelea kuweza kuzichapisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Una nafasi ya kuweza kuyaacha maoni yako kama ambavyo amefanya Elias Nyondo ambaye ameweza kuweza kuyaacha maoni yake, lakini pia Mbaraka Athman ambaye ameweza kuyaandika maoni yake, lakini Magesa Tubeti pia asante kwa maoni yako, anasema kwamba unajua Haji Manara ni mnafiki sana. Haya, lakini asante kwa Peter Matunda. Yeye Peter Matunda ananiambia kwamba rudi chuo ama nenda kwenye siasa. Ndivyo ambavyo ameandika maoni yake haya, ama ndicho ambacho ameweza kuweza kukiandika. Nilishasema kwamba wasiliana basi na uongozi waweze kupa hii nafasi ambayo mimi niko hapa kupitia Voice Kitaa TV, halafu wewe uje kuchukua nafasi yangu, halafu mimi nirudi chuo ili nikaweze kuongeza kile ambacho unakihitaji ama unataka niweze kuwa nacho.
Wape salamu.